Ndugu Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anakaa katika miji ya Maka na watu ambao walikuwa wanadharauliwa sana katika jamii, watu ambao walikuwa hawana nafasi mbele ya mabwana wakubwa wa Kiquraish pale Maka, akina Ammar ibn Yasir, akina Bilal ibn Rabah, akina Suhaib ar-Rumi, watu ambao walikuwa wakipata nguo ya kujistiri sehemu ya chini wanakosa nguo nyingine ya kujistiri sehemu ya juu. Kwa ufupi, kanu yaftarishuna al-ardha wa yaltahifuna as-sama, kama wanavyosema Waarabu, godoro lao lilikuwa ni ardhi, shuka lao lilikuwa ni mbingu. Ni watu ambao ni maskini sana, lakini Mtume ndo alikuwa wenzake, anakaa nao, anazungumza nao. Sasa akina Abu Jahl na wenzake walikuwa wakipita wakimwona Mtume kakaa na hawa watu, walikuwa wanafunga pua, kisha wanamuuliza Mtume, ala yu'dhika rihu haula, we Muhammad, hukirihiki na majasho ya hawa watu? Hawa watu hawakutii kichefuchefu, hawa watu hawakupi sonono yoyote. Muhammad, uko nao, ina maana umeridhika kuwa na hawa watu. Ukitaka sisi tusilimu tukufuate, wafukuze hao. Hatuwezi kuja tukakaa safu moja na watu aina hii, hatuwezi tukakaa mkutano mmoja na watu kama hao. Fatrudhum, kama unataka sisi tuje huko, kila siku unatuita katika dini yako, lakini maadamu kuna hao hatuji. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia wasbir nafsak, vumilia ewe Muhammad, jizuie. Isbir nafsak maa alladhina yad'una rabbahum. Hawa watu wanadharauliwa, lakini ndio wanaokuwa na nafasi mbele ya Allah. Sayyidina Abubakar aliwahi kusema maneno katika utawala wake, anasema la yahqiranna muslimun musliman saghiran au kabiran farubba saghirin inda Allahi kabir. Isiwe ada ya Muislamu kumdharau Muislamu mwenzake, awe mdogo au awe mkubwa. Huenda yule mdogo mbele ya Mwenyezi Mungu akawa mkubwa kuliko wewe. Hakuna katika Uislamu nafasi ya kumwona mwingine hana nafasi au kujiona wewe. Kwa hiyo naambia isbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, hao ndio wanaomuomba na kumwabudu Mola wao asubuhi na jioni. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Ukiwaitikia wale utakuwa tayari wewe umeitikia dunia na mapambo yake, huhitaji tena akhera. Kwa kufupi, ndugu zangu, hii aya na hichi kitendo cha Mtume kuandamana na watu ambao katika jamii wanaonekana hawana nafasi, hizi ni tabia maalum zinazoitwa tawadhu. Atawadhu, kuwa humble, kujidogosha kwa Kiswahili tunaweza tukasema kutawadha. Na mwenyewe Bwana Mtume anasema laqad uhiya ilayya, Mwenyezi Mungu amenipa wahi akanifungulia akaniambia, antawadhau, jidogosheni, kuweni mutawadhiin, be humble, hatta la yabghi ahadun ala ahadin wala yafkhara ahadun ala ahad. Uwe na tabia hiyo mpaka ujifikie pahali ambapo hutojifakhirisha ukajiona bora juu ya mtu, wala hutomfanyia ubaya mwingine kwa sababu ya kujiona wewe unastahiki zaidi kuliko yeye. Tawadhu. Kwa nini? Sema man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allahu wa man tarafaa ala Allahi wada'ahu Allah. Mwenye kutawadha, mwenye kujidogosha mbele ya Allah, Allah huyo ndo atakayemnyanyua.